Tunambusu kama tulivyokuwa tunambusu mwanzo. Yaani meno mawili ni yale yale ya nyuma yule yule, lakini alipokuwa kwenye unyonge wa mwanzo yalipendeza, alipokuja kwenye unyonge wa pili yamechukiza. Sasa kijana, naona dakika zangu zimeisha. Kijana, unatakiwa ujue yafuatayo. Wewe kwanza ni sadrul manafi fil alam, chimbuko la manufaa ulimwenguni, na kwa sababu wewe ni mtambo, yule jamaa alisema mashine, wewe ni kipande cha kunufaisha, na ndiyo maana klabu za mpira zinakutaka wewe. Hatuna klabu yoyote duniani ambayo inathamini wazee, na ndiyo maana vyama vya siasa vinawekeza kwako wewe kijana. Unasikia tuna umoja wa vijana, kwa wazee usikii tuna umoja wa wazee, utasikia kuna baraza la. Tofautisha umoja wa vijana na baraza la. Kwa sisi tulioishi vijijini tunajua kazi ya baraza inakuwa na mkeka kama huu. Aliyekaa hapo uje kumwambia jua lishafika, nenda kivulini. Usipomwambia unaondoka unarudi unamkuta hapo barazani. Sasa kijana, unatakiwa ujue kwamba wewe ndio chimbuko la manufaa. Chini yako kuna wanyonge, juu yako kuna wanyonge. Popote ulipo, wanyonge hawa wawili wanakutegemea wewe kijana. Wewe sasa hapo ulipo, katika mtaa wako, katika nyumba yako, katika familia yako, katika taasisi yako, wanyonge wadogo wananufaika nini na wewe, na wanyonge wazee wananufaika nini na wewe? Yaani wewe ni manufaa kiasi gani? Ikitokezea kwamba tukija mtaani kwako tukauliza, jamani, yeye huyu kijana fulani vipi? Majibu yakianzia maana yake wewe ni matatizo. Nikuombeni sana vijana, kwa kumalizia, vijana wenzangu, nafasi ya ujana ni kipande muhimu, tukitumie vizuri. Ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
kwamba ikifika ile siku ya chawote, naijua ile siku ya chawote, ile yauma la yanfau malu wala banun, Mtume anasema la tazulu qadama abdi yauma alqiyamati hatta yusalu an arba'i, haitanyanyuka nyayo ya mja yoyote. Imekuja kwa nakra ya abdu, qadama hudhifat nuni lilidafa,
Ehe, huko.
yani asili yake hapo la tazulu qadamani ilikuwa hivyo hivyo, lakini ikaongezwa hiyo nuni hapo kwa sababu ya idhafa, qadama abdi
Sawa. Za.
yauma alqiyama,
Nyayo za.
ile siku ya Kiyama, hata yusalu an arba'i, sharti kwanza aulizwe mambo manne. Katika jumla ya mambo manne nitataja mawili. Jambo la kwanza ataulizwa an umrihi fima afnau, kuhusiana na umri wake ameumalizaje. Tunaposema umri, maana yake ni yale maisha aliyoishi mwanadamu tokea alipopuliziwa roho mpaka roho inachukuliwa. Katikati yake hapo si ndio ujana huko?
Ndio shehe.
Mnanielewa vizuri?
Sana.
Kama ataulizwa kuhusiana na umri wake wote, Mtume anarudi tena anasemaje? Wa an shababihi fima ablahu, atakuja aulizwe tena kuhusiana na ujana wake ameuchakaza vipi. Ilitosha kuulizwa umri kwa sababu ujana ndani yake huko. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam arudie tena hapo hapo kusema atakuuliza kuhusiana na ujana?
Ganda hapo.
Wataalamu wanasema dhikru khas ba'da al-'am, muktadha wake unakuwa nini? Hiki kitu ni muhimu, ni cha kipekee. Ilitosha tu kuulizwa umri, si ndio utoto uko humo, uzee uko humo, na ujana uko humo, au sivyo?
Lakini bado Mtume anasema utakuja kuulizwa kuhusiana na ujana wako. Hakusema utakuja kuulizwa kuhusiana na uzee wako, na wala hakusema kama utakuja kuulizwa kuhusiana na utoto wako. Mungu hatashughulika siku ya Kiyama kuwauliza wazee uzee wenu mliutumiaje, kuwauliza watoto utoto wenu mliutumiaje, ama atashughulika kuwauliza vijana ujana wenu mliutumiaje. Swali hili likija leo tukaulizwa vijana tuliokuwa hapa katika hadhara ya Mtume Muhammad, ujana wenu mliutumiaje? Majibu ya kwanza kwa baadhi ya vijana wetu tulionao katika viwanja vya Maulid watasema sisi tulikuwa wataalamu wa kunyoa viduku tunafunika na kofia.
Hapo hapo.
Viduku ambavyo tunavifunika na nini? Lakini pia tulikuwa ni wataalamu kama ustadhi fulani ya kwenda katika shughuli hiyo, na mimi siendi. Ule upande wa uwani.
Ganda hapo.
Ndugu zangu, ujana wa staili kama hiyo, wewe unakuwa sio sadrul manafi, sio chanzo cha manufaa. Wewe unufaishi. Ikitokezea wewe ndio kijana madrasa, alafu ndo mabinti unaongoza kuwatia mimba humo katika hizo madrasa, wewe hapana, si malengo ya wazazi yale. Si malengo ya wazazi kuleta mabinti zao katika madrasa ili wewe uwe ndo mfunguaji wa password. Hayo sio malengo.
Wanaumia.
Na kama utakuwa hivyo, wewe ni sumu katika jamii. Allah atakuja kukuuliza ujana wako umeuchakaza na lipi. Wengine wamechakaza ujana wao kwa kuvaa regeza, nisfu maq'adi kalqibdi. Kuna kiumbe mmoja anaitwa qibdu, nyani yataarifunahu.
Nahnu naarif
Nyani Mungu alipomuumba ndio umbile lake lile, umbile lile wamelipenda sana vijana. Yaani vijana wengi wanapenda kufanana na nyani, na ndio maana utamkuta anakwenda dukani ananunua suruali kwa fedha nyingi. Asikilizeni msiba, anasema nimekwenda kununua suruali mpya, jinsi mpya ya dukani hii, lakini kwa sharti kwamba iwe chini ya makalio, alafu watengeneze staili ya nyani pale katikati. Ukiondoka na huyo ukamwacha kama alivyo, ameshafanana na nyani, kachagua kundi lake. Mwingine anakwenda kununua jinsi mpya kwa gharama kubwa, na atawatangazia wenzie, nimenunua ya dukani mpya, lakini imepasuka katika mapaja. Yaani ukiitazama mbovu, lakini yeye anayakini kwamba ni mpya. Hawa vijana wanatakiwa wanusuriwe, sio nusura ile. Tunao vijana wanakwenda kununua night dress. Night dress, tunafahamu eh? Yaani ile nguo special kuvaa usiku, tena usiku wenyewe chumbani.
ghairi
Wallahi anavaa mchana, tena anapita nayo barabarani. Ukimwona kijana wa staili kama hii, huyu sio sadrul manafi. Angalieni madhara anayowatia wavulana tokea anapotoka nyumbani kwake mpaka anakwenda huko mpaka anarudi. Wanamaliza pipi tu kwa sababu ya kulegeza makoti nyingi. Shida nini? Wewe umepita na soksi katika mtaa, yaani umechukua soksi umevaa, alafu ndio unapita nayo mtaani, unawatia vijana matatizo.
Gongakana hata
Vijana wengi wamepoteza appetite za kula baada ya kupata chakula kwa sababu ya kuangalia vyakula kabla ya kula.
Amekuelewa
Zamani, naomba nimalizie hilo nikae.
angalia chakula kabla ya kula, anakosa kula.
Zamani Ilikuwa hakuna kitu mali kuona kama umbile la mwanamke. Muhammad bin Idris Shafi'i rahimahullah anaingia katika majanga ya kupungua hifadhi kwa sababu ya kuona kisigino cha mwanamke. Kila akihifadhi. Tarehe inasema Muhammad bin Idris Shafi'i alikuwa akitaka ahifadhi ukurasa huu, basi ukurasa huu wafunike. Asipofunika kabla ya kuhifadhi huu, ameanza kuhifadhi huu. Lakini ilikwenda hifadhi ikashuka. Anasema shakautu ila waqii sua hifdhi wa arshadani ila tarki almaasi wa allamani bi anna alilma nur wa nur Allahi la yuhda liasi. Maasi yenyewe unajua ilikuwa ni nini? Alitazama kisigino cha mwanamke, kisigino kama haya. Niambieni nyie kwenye madaladala mnaona nini? Niambieni humo mitaani mnaona nini? Na ndio maana tunafika mahala tunamkosa mtu aliyehifadhi Qur'ani, hata tukimwambia faqra'u ma tayassara min al-Qur'ani, utakuta anafungua simu aangalia mtu hana hata aya 10 za kusoma hapa shuleni, 10 hawezi, kichwani hazipo. Sasa afungue simu kwanza, afanye nini? Atazame, na hapo hapo na mambo mengine yatatokea. Shida tokea alipotoka huko nyumbani mpaka anafika kwenye uwanja wa hadhara, ameona zaidi ya visigino, yaani fauka kisigino, fauka mapaja na vinginevyo.
Leo
Kwa hiyo tukiwa na mabinti wa staili kama hii katika mtaa wetu, katika maeneo yetu, katika familia zetu, wazazi wanatakiwa wajue kwamba kijana huyu sio manufaa, binti yetu huyu sio manufaa katika familia, binti yetu huyu ni madhara katika familia. Ndio unasikia mjomba kaondoka na shamba Mpale, baba mdogo sijui kaondoka na nani sijui. Shida nini? Shida wanawake wameshindwa kujitambua, vile vitu vyao mali ambavyo zamani vilikuwa vikifichwa, wao wameona ule ni upuuzi, sasa hivi viko waziwazi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Tumefika katika dunia ya leo, kama utaamua utongoze kuanzia asubuhi mpaka saa 4 ukakosa demu, maana yake wewe vijana zako watakwambia wewe umefeli. Yaani umefeli wewe mtongozaji, sio hao watongozaji. Watongozaji wao wako simple tu, wanapatikana bila adhabu. Yaani umefeli wewe. Vijana wenzangu, vijana wanamume, tuitambue nafasi yetu ya ujana na tuitumie vizuri. Na vijana wanawake kule Mwami, itambueni nafasi yenu ya kuwa vijana, lakini pia ifanyieni kazi.
Nibanie
Thamani ya ujana waulizeni bibi zenu. Wakati ule walipokuwa koti la babu akirudi kwenye maulidi kama hivi, akimuamsha atafuti msumari wa kuweka koti, anarushia katika kifua cha mkewe, koti limesimama. Aya, yuko wapi yule binti wa miaka 18 sasa hivi wa 15, tutarushia koti kwenye kifua chake kikakaa, koti likakaa, yuko wapi? Mabinti wote wamekuwa ni masentera, wanahesabu tilipu tu, tilipu mchanga, tilipu kokoto, tilipu mchanga, tilipu kokoto. Inna lillahi asaliwe Mtume Muhammad. Tukiwa vijana tutumie vizuri nafasi yetu ya ujana, kwa sababu Mwenyezi Mungu atatuuliza siku ya Kiyama, kipande hiki cha ujana tumekitumiaje? Majibu tunatakiwa tuyaandae hapa hapa katika ujana, kabla hatujafika kwenye fainali. Wapi? Wallahu waliyyu tawfiq. Assalamu alaykum.